Amesimama mwenyekiti pale, wote tumekuwa tumefurahi kwa sababu anaongea ni nani? Mwenyekiti akileta kwetu ni amri na sisi tukipeleka kwake ni maombi, si ndio jamani? Si ndivyo ilivyo? Sasa mimi napeleka kwenu maombi, sileti amri. Napeleka kwenu nini? Maombi. Naomba viongozi kata, madiwani, viongozi akina mama, tushirikiane. Tushirikiane. Yule katibu pale anakuja usiku usiku ananipigia, twende twende zetu kule Chwiri, mtoto kabakwa na babake. Sikujua ni mgeni, sikujua. Sababu za ukatili katika wilaya yetu ya Mkuranga ni ubanda, madangulo na ulevi. Ubanda, madangulo na ulevi. Ukatili huu umekithiri sana kutokana na kuhalalisha viongozi walioko kwenye kata na nini kushindwa kuchukua hatua na kupasa sauti kwa ajili ya mambo ya ubanda, ya madangulo wao na ulevi. Awi kuiga tamaduni, huu ulawiti unaoendelea ni kuiga tamaduni za nchi nyingine ambayo ni utandawazi. Ushirikina pia, mtu anamlawiti mtu kwa ajili ya ushirikina, sipo jamani?
Ndio.
Awi tafsiri potofu ya maandiko ya dini, mtu anaamua tu kujianzia kutafsiri na kuhalalisha kile kitu. Awi kukithiri kwa mfumo dume katika jamii ya wanaume ndiyo hatua maamuzi yanashindwa kufanyika kwa wanawake. Wanawake wengi tuko nyumbani, lakini tunakuwa na mfumo dume, tunamsikiliza baba tu. Mtoto akija, mama umpi, unamsikiliza tu baba. Awi na hii ya mama niongeze, kuolewa ni haki yako, kuachika ni haki yako, kuolewa na mwanaume mwingine ni haki yako, lakini pia kumlinda yule mtoto wako ambaye ni haki yako kumlinda mtoto wako. Awi tusipende ndoa na mapenzi kupita kiasi tukasahau watoto wetu. Hii yote ulawiti umekuwa mkubwa na watoto wanaolawitiwa ni miaka 9, 8, 7, 6. Awi basi mwenyekiti, tusaidiane.
Kitongoji ninachotoka.
Leo nitatoa namba yangu ya simu na niwahakikishie, mimi nakupa namba yangu ya simu. Hakuna atakaye kutaja wewe ndio umetoa nini habari. Tuma tu message mwenyekiti wa kata au shina, yani nyumba, yani hata nyumba usitoe, jina tu majina, mimi nitafuatilia kwa mguu, kwa bodaboda, na wala sitakupigia kukueleza maelezo zaidi, na hutosikia umetajwa, maana mna hofu hiyo, hofu ife. Nawapa namba, kama juzi tumetoa namba, tumepata taarifa nyingi. Watoto wanalawitiana mashuleni, wazazi mpo na mnasema si amemlawiti kidogo tu, ingekuwa amemlawiti